Klabu ya soka ya Yanga imepokea kwa shangwe nzito sana, shangwe za kutosha, ushindi wa bao 2-0 kwenye uwanja wa Mkapa dhidi ya Real Bamako, na hii ni baada ya Fiston Mayele kupachika bao na la kwake Hizaz Moloko, na pia Bangala alikosa penalty katika mchezo huo. Sasa hiki ndicho ambacho kimeandikwa na Yanga kupitia kwenye page yao ya Instagram. Baada ya Fiston Mayele kupachika bao la kuongoza kwenye mchezo wa kombe la shirikisho hatua ya makundi, msumari mwingine ulijaa kimiani na ubao wa uwanja wa Mkapa ukasoma bao 2-0 dhidi ya Real Bamako, ikiwa ni mchezo wa kimataifa. Mayele alianza kupachika bao dakika ya 8 akiwa ndani ya 18, lilidumu mpaka dakika ya 45 za kipindi cha kwanza, na kipindi cha pili Mayele alisababisha penalty ambayo ilipigwa na Yannick Bangala ikaenda juu kabisa ya lango. Hizaz Morocco alipachika bao la pili dakika ya 68 kwenye mchezo ambao ulihudhuriwa na mashabiki wengi. Yanga ikasepa na pointi tatu muhimu kwenye mchezo wa kimataifa katika hatua hiyo ya makundi. Sasa Yanga kupitia kwenye kurasa yao ya Instagram, ambapo Yanga iliweza kuandika andiko ndani ya dakika 32 tu likaweza kupata likes 4561 na maoni 1000 na maoni 123. Yanga waliandika shukrani kwa wanachama, mashabiki na wapenzi wa Yanga African Sports Club kwa kujitokeza kwa wingi jana kwenye mchezo wetu wa makundi dhidi ya Real Bamako. Na moja kati ya watu ambao pia wameweza kuandika baada ya ushindi huo ni Haji Sunday Manara, ambaye yeye ameandika alhamdulillah, pointi tatu muhimu mno zinazotupeleka katika gemu tunayohitaji, alama tatu tu kwenye mechi dhidi ya Watunisia kufuzu kwa robo finali na kukaribia malengo yao kama klabu. Asanteni wachezaji, benchi la ufundi pamoja na washabiki kwa sapoti kubwa. Yes, ni kufa au kupona. This is Watunisia, ni zaidi ya do or die game na inshallah tutatoboa, aliandika hivyo Haji Sunday Manara. Na hawa ni baadhi ya mashabiki walio comment kupitia kwenye page ya Yanga. Sasa Petit Mano Kuacha amesema jamani, kwani tumesema tunaamka saa ngapi? Shabiki wa Yanga huyo. Wengine wakatuma vikopa kopa, lakini sisi ndo wananchi, hatumwi mtoto dukani, nukukiwasha mwanzo umishe. Admin tupostie magoli. Comments ziko nyingi sana, wengi wakiweza kuipongeza timu yao na mpaka sasa zinaendelea kumwagika kwenye page yao hiyo ya Yanga. Kikosi cha Yanga kilikuwa na Diarra, Juma, Lomalisa, Mwamnyeto, Dickson Job, Yannick Bangala, Kisinda, Mudathiri, Mayele, Aziz Ki, Musonda, huku wachezaji wa akiba akiwa ni Metacha Mnata, Ibrahim Bacca, Kibwana Shomari, Zawadi Mauya, Doumba, Aucho, Faridi Moloko na Clement Mzize. Unazungumziaje matokeo haya? Je, timu zetu za Tanzania zitatoboa katika hatua inayofuata katika michuano hii ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, hususan klabu zetu za Simba na Yanga?